Wa elimu nchini wamewahimiza wanafunzi kuchagua kozi zinazoendana na mabadiliko ya teknolojia huku wakisisitiza umuhimu wa ubunifu na utatuzi wa matatizo ili kukabiliana na soko la ajira linalobadilika kwa kasi duniani. Akizungumza katika Chuo Kikuu cha Mama Ngina Gatundu Kusini, Daktari Robert Ombati alibainisha kuwa mfumo wa elimu wa CBE ndio mkombozi wa soko la ajira la baadaye. Alihimiza vyuo vikuu kujiandaa kikamilifu kuwapokea wanafunzi wa kwanza wa mfumo huo ifikapo mwaka 2029. Wanafunzi walieleza kuwa mafunzo hayo yamewapa mtazamo mpya wa kurejelea chaguzi zao za kimasomo ili kujiandaa vyema na ujasiriamali.
Wanafunzi sio tu kupata masomo kwa darasa, lakini watumie yale masomo ambayo wamepata kusolve problems kwa society. Hiyo ni kumaanisha kwamba lazima wawe wanafunzi ambao wanafanya ufumbuzi, wanakuwa innovative, wanakuwa creative, wanafunzi ambao wamejiandaa kwa mambo ya baadaye.
We are training our students to be self-employed with the technology, with the skills that we are giving them. We have tailored our programs to cater for their CBE programs. That
Pata maelekezo na kuwa tujifanyie hatua zetu kutegemea tunachokipenda.
My